Kwa Kiswahili rahisi tunasema msiyempenda yupo. Hana pa kwenda mzee, kafika. Mtambue pia uwepo wa kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara wa benki ya CRDB Mr. Stephen Adil ambaye tuko naye hapa meza kuu. Unaweza ukapungia kidogo watu wasalimie. Tambue pia uwepo wa mkuu wa kitengo cha kadi hapa CRDB ndugu yangu Farid Saif. Na kwa wasanii pale mwanzo nilitaja uwepo wao, lakini nafikiri ni muhimu Watanzania ambao wanafuatilia mubashara hafla hii wakafahamu tuko na wasanii gani hapa ndani. Hili ni jengo la Benki Bora Tanzania kwa maana ya CRDB, na CRDB mara zote inaalika watu bora kwenye hafla zake, na leo tuko na wasanii bora kabisa Tanzania hapa CRDB. Nianza kutambua uwepo wa msanii Madee, rais wa Manzese, ambaye hivi karibuni alitangaza anaacha mziki, lakini mziki huo ukamrudisha kufanya mziki na sasa hivi anaendelea kufanya mziki, wananchi tukienjoy ngoma zake. Karibu sana Madee.
Asante.
Pia tutambua pia uwepo wa shemeji yangu, kwa sababu huyu ameoa dada wa Upareni kule, shemeji yangu Billnass ambaye tuko naye hapa ndani. Karibu sana Billnass.
Simama salimia.
Kaimu mkurugenzi hapa anasema Billnass ungesimama kidogo, usalimie. Muhimu cheni zionekane. Lakini pia anatambua uwepo wa mkali wa Singeli Sholo Mwamba ambaye tuko naye hapa ndani. Sholo, simama kidogo.
Msekela. Yes, Abdul Majid Msekela.
Huyo kuna watu wanaimba Singeli alafu kuna wasanii wa Singeli wa kimataifa. Sholo Mwamba ni msanii wa Singeli wa kimataifa na tuko naye hapa ndani kwenye hafla hii ya leo. Lakini pia tutambue uwepo wa mtaalamu kutoka Next Level Music Chui Rayvanny. Karibu sana Rayvanny. Pole kwanza kwa waliokuta jana ndugu yangu. Sisi Young Africans kwa niaba ya CRDB tunakupa pole kwa hadhi yako na ukubwa wako. Wewe sio mtu wa kwenda kuimbia watu 19, na kimsingi walikuwa watu 15 na bodyguard wako wanne ndio wakafanya idadi ikawa 19. Pole sana Rayvanny. Ni kwenye kutafuta lazima upitie mambo yote hayo, sisi tunaelewa, lakini hayo ulipitia. Karibu sana ndugu yangu Rayvanny kwenye hafla hii muhimu ambayo Young Africans tumekutana na Benki Bora Tanzania CRDB kwa ajili ya kwenda kusaini makubaliano maalum au mkataba kati ya klabu yetu na benki ya CRDB. Ni mkataba gani? Hapa sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mtendaji wa Young Africans Andre Mtine ambaye anatueleza kwa kina ni mkataba gani ambao Young Africans tumeingia na CRDB siku ya leo. Na hapa naomba utulivu kidogo, kwa sababu huyu mzee anazungumza lugha tofauti na mimi. Mimi unaweza kuendelea kuchezea simu ukanielewa, lakini lugha atakayotumia huyu inabidi utulie utazame. Karibu sana sio? Unaelewa Kiswahili nini?
Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Allow me to say to CRDB, all protocols observed. It's a pleasure and honor to be in this auditorium once again, especially given today's events. As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June. What is so special about this occasion today? The occasion is special because we've signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB, specifically for Mwananchi Week. To CRDB, Our all-weather friend, would like to say thank you very much. Mwananchi Week, as you're all familiar with, has a lot of activities surrounding the week. This year, we're trying to make it a little different, a little more special. So we have a lot of activities lined up, including artists, etc. And I believe Alikamwe will be giving to you, the media, the public at large, and Mwananchi, the full program of the activities, which will include, obviously, amongst other things, CSR, etc. The big one is that on, well, every day is big for Mwananchi Week, but I mentioned the big one because the last day of Mwananchi Week is Mwananchi Day. And normally it is during this day where we remind you to come and meet all our new players who will be presented there. We remind you to come and see a very special match between Yanga and Kaizer Chiefs. As you all know, Kaizer Chiefs from South Africa is a club with a big history, just like Yanga. And I think it would be a fantastic experience for both Yanga, Kaizer Chiefs, and the fans to witness or to be at this occasion. So we look forward to seeing you all during the course of the week and on Mwananchi Day. We encourage you to fill the stadium early so you can get in, watch your favorite artists, meet the new players, and then of course enjoy the match. Thank you very much.
Thank you very much, Mr. CEO Andrew Mtine. Kwa ambao mlitulia na kama mnasubiri ni tafsiri, wakati ndo huu. Sio alichokuwa nakimaanisha hapa. Young Africans leo inakwenda kusaini mkataba exclusive na CRDB kama partner wetu kwenye wiki ya wananchi. Ni exclusive kwa sababu ndio financial institution pekee itakayofanya kazi na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Na naamini mmeanza kuona tayari miongoni mwa faida ambazo Young Africans tumezipata kwa CRDB na CRDB wanazipata kutoka Young Africans, ukianzia kwenye kusajili wanachama wetu na mashabiki wetu kwenye mfumo wetu wa kidigitali, lakini pia mmeona kwa mara ya kwanza klabu ya mpira wa miguu wa Tanzania unveiling ya wachezaji wake, yani utambulisho wa wachezaji wake umedhaminiwa. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu, na hawa wadhamini si wengine ni benki ya CRDB. Tutakuwa nayo CRDB kutoka siku ya leo ambapo tutasaini mkataba huu mpaka kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22 Julai pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta ule mkataba hapa usainiwe, ni vyema akaanza kusogea kabla hatujamkaribisha kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi hapa na biashara hapa CRDB ndugu Stephen Adili kuzungumza. Kwa hiyo kwanza tungesaini yale makubaliano, alafu tumsikie kaimu mkurugenzi hapa akimwaga maneno. Na uzuri wa CRDB bwana, kila kiongozi ana tai na suti pale. Safi sana. Karibu sana mheshimiwa. Safi sana. Karibu sana mheshimiwa.